Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Pamoja na kwamba kuna mengi yalitokea, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu, hali hivi sasa ni shwari na Tanzania kila mmoja endelea na harakati zake. Sheikh Kabwe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wa.
Kwema?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli tupo vizuri. Afya tele. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ilikuwa mbaya lakini kwa kweli tupo vizuri kwa kweli. Kama unavyoona nipo vizuri kama unavyoona yani. Da.
Bie kabisa.
Tupo vizuri kaka. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Nisikukumbushe huko yakawa mengine. Tuzungumze ya kimichezo Sheikh Kabwe. Young Africans tumeona leo katika press yao pia wamezungumza kwamba wameihamisha ama wamehamisha mechi zao za group stage. Zitapigwa Zanzibar, Yanga, lakini pia Azam, lakini pia Singida Black Star. Lakini kwa mnyama Simba muda si mrefu nimeona Ahmed Ali ameposti kwamba home alone, kizungu hicho kwa Kiswahili akimaanisha kwamba Lupaso ni nyumbani ndo pale pale. Kwanza hii ipoje? Simba ni kama wamegutuka hivi kwamba hapa ndio kwetu sisi ambao tunafanyaga vizuri, lakini hao wenzetu wengine wamekimbia, wameenda Zanzibar. Yanga, Azam na Singida wamemkimbia mnyama kwamba anawachokonoaga nini?
Mpaka Yanga kakimbia.
Sio mchezo.
Mpaka Yanga kakimbia. Kaukimbia mji.
Kakimbia mji.
Ah, Yanga kweli.
Unaambiwa mwenye nyumba kapanga ndio hii.
Ah, ise kweli. Hii mwenye nyumba kapanga. Yanga kakimbia Lupaso. I see. Unajua mwenyewe wakati naipata hiyo taarifa kidogo ilinishtua.
Ndio.
Sasa kwa ninavyowajua Young Africans.
Wanapenda kubishana.
Yanga wale ambao mimi ninawajua mimi, yani muda wote wao ni watu wa ushindani. Leo Yanga wanaikimbia Lupaso, wanaenda Amaan Complex. Kweli? Huyo imenishangaza, imenishangaza sana. Nikawa najiuliza ni nini hapa kikubwa ambacho labda Young Africans labda wamekifikiria. Kwa haraka haraka nilichokiwaza mimi ni kwamba Young Africans wameondoka Lupaso kwa sababu za kiimani.
Young Africans wameondoka Lupaso kwa sababu ya za kiimani.
Ya za kiimani. Mimi kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu za kiimani, kwa maana ya kwamba Young Africans imani yao ni kwamba Benjamin Mkapa kumekuwa pagumu sana kwao kupata matokeo mazuri tena yale ya kushawishi wanapocheza mechi zao za nyumbani hususan za kimataifa.
Unamaanisha
Kwa nilivyowaza mimi nje ya box. Hata mechi ya Wiliete de Benguela ya kwanza wamecheza Angola, walishida comfortable.
nyingine wasiolenda Amani.
Comfortable, nakumbuka.
Ilikuwa 1-0 lakini nadhani walipocheza nje.
Wiliete de Benguela Angola walishinda goli 3 kaka.
Yes, goli 3 wakarudi wakacheza Amani
Wakarudi hapa wakacheza hapa kwa Mkapa, umesahau 2.
kwa Mkapa. Ile wakashinda goli nyingi.
Goli 2. Umesahau goli 2 hapa Pacome Zouzoua anapiga chuma ya pili.
Basi nimefananisha na wale CBE wale wa Ethiopia wale, si unawakumbuka?
Umeshaanza kuchanganyikiwa nini? Ndio sema umeshaanza kuchanganyikiwa nini?
Wewe acha tu.
Wakapiga chuma 2. Lakini zile chuma 2 mechi ilikuwa ni ngumu yani, unajua zile mechi ilikuwa ni mshike mshike, mtafute mtafute. Wakatoka hapo wakacheza na Silver Strikers, wakafungwa goli 1 kule. Lakini mechi hapo walikuja kushinda goli 2 hapa, mechi ilikuwa ngumu sana. Unakumbuka hata kuna ile goli la familia likakataliwa lile, unakumbuka lile?
Kumbuka hiyo.
Mechi ilikuwa ngumu sana. Lakini mechi zao nyingi pia Young Africans ukirejea tena msimu uliopita kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi dhidi ya MC Alger wakiwa wanatafuta goli 1 hapa, goli 1 tu.
Moja walishindwa pia kwa Mkapa, nakumbuka.
Unakumbuka? Ili watoboe. Wakafeli.
Na hilo kwa anakwenda robo hiyo.
Ya. Wakafeli. Kwa hiyo kuna kahistoria fulani hivi kwenye mashindano ya kimataifa kana wakataa Young Africans. Nakumbuka mechi ya Al Hilal hapa wanapigwa chuma mbili, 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 ilikuwa ni 2-1, 2-2.
Al Hilal 2-0.
Na Al Hilal Omdurman 2-2.
2-0.
Goli anafunga bwana mdogo Kulibali. Umeona Adama Kulibali goli la pili anamchukua Djigui Diarra pembeni mwa uwanja kabisa yani, umeona.
Tobo ile. Kamcheza sana Ibabaka pembeni kule.
Kuna kahistoria fulani hivi kana wakataa Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Simba akicheza pale comfortable kabisa anawanyonga wapinzani. 3. Simba alitaka magoli mawili dhidi ya Al Masry wakati watu walikuwa washafikiria kwamba game ya Misri ile goli 2, kwa Waarabu tunavyowajua.
Simba bye bye.
Lakini Simba pale akaenda akachomoa goli zote mbili, wakashinda kwenye mikwaju ya penati, wakatoboa. Kwenda wapi? Kwenda mpaka fainali. Simba pale kaishafanya maajabu yakiwemo ya AS Vita. Simba pale kaishamfunga Al Ahly. Simba wameshashinda mechi nyingi sana ambazo kiuhalisia zilikuwa zina maamuzi.
Ilikuwa ngumu. Ile ya Wydad pia nadhani akang'aa sana nani yule Wilson Onana.
Nakumbuka mechi ya Wydad walishinda pale. Umeona? Alikuwa na Onana. Nakumbuka pia mechi nyingine ambayo Simba wali kidogo almanusura wa picha, ilikuwa ni mechi ya walipigwa 4, ilikuwa ni ugenini, alafu huku na Kaizer Chiefs.
Hiyo ni Kaizer Chiefs, yes. Wakaja wakashinda 3-0.
Wakaja huku wakashinda 3. Nakumbuka Boko alikosa magoli mengi sana, unakumbuka ile. Simba wamekuwa na historia nzuri sana na Benjamin Mkapa. Lakini sasa story inakuwa tofauti kwamba Simba wakienda kucheza Amaan Complex Zanzibar, Simba wanaonekana kustruggle sana kupata matokeo mazuri. Ndio maana no, mimi sisemi kama kuna vice versa, kwa sababu Young Africans sio desturi yao kwenda kuchezea Amaan Complex.
Kwa ni kama kuna vice versa fulani hivi.
Ila nafikiri sasa hivi wameamua kubadilisha mazingira kwa sababu ya kile ambacho wanachokipitia labda Benjamin Mkapa, kwa sababu za kiimani. Yaani wao wanaamini inawezekana labda wanarogwa pale. Yaani inawezekana kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ili wao wasiweze kufanya nini? Kupata matokeo mazuri. Kwa sababu ukiniambia kwa sababu labda za kiufundi, na kwa sababu za kiufundi nitakwambia hapana. Siamini hakuna uwanja bora na mzuri kushinda Benjamin Mkapa Tanzania, tukiwa wa kweli. Ukiniambia labda sababu labda za mashabiki, hakuna uwanja mkubwa kuzidi Benjamin Mkapa. Hiyo pia nakukatalia. Sijui bila vizuri eh? Utaniambia nini sasa?
Hakuna.
Hakuna cha kunishawishi kusema kwamba Young Africans kwa nini wamezihamisha mechi zao hapa, tena mechi ambazo kiuhalisia zina mvuto wa aina yake, watu wangetamani kwenda kuziangalia kweli kweli, dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya JS Kabylie, dhidi ya Al Ahly.
Hakika. Mechi dume hizi Kabali, yes. Al Ahly.
Kaka Al Ahly wanajaza Lupaso ile pale.
Wanajaza.
Kwa nini wamechagua wapi? Wamechagua Amaan Complex kwa sababu za kiimani.
Complex.
Yaani Young Africans wanaamini Benjamin Mkapa ni kama vile wanarogwa. Yaani hawana bahati napo.
Kama kuna watu wanawafanyia undava
Umeona? Yani kama vile Simba, ni kama vile Simba labda wameshauteka ule uwanja wa Benjamin Mkapa, wameuteka. Kwa hiyo wao pale hawana bahati napo kabisa, yani kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri wameamua kujaribu kwenda kubadilisha mazingira na kuutumia uwanja wa Amaan Complex ambao Simba wao pia wakienda kule wanalalamika kwamba hawana bahati, uwanja mgumu, uwanja mgumu.
kwamba uwanja mgumu.
Kuna wenyewe wamejaribu sasa kwenda kupindua kule, na kiuhalisia mimi nataka nione. Nataka nione.
Maajabu yakianza kutokea ama
Yeah, of course, nataka nione kama kile ambacho walichokuwa nakifikiria inawezekana kikawa kina usahihi kiasi gani. Simula vizuri. Kweli kuhama Benjamin Mkapa na kwenda Amaan Complex inaweza ikawa ni solution kwa Young Africans kuweza kwenda kwenye hatua ya robo fainali, ama pia inaweza ikawa ni advantage kwa wapinzani ambao watakaokutana nao, kwa sababu pia Young Africans Amaan Complex sio kwamba wanacheza mara kwa mara. Umeelewa vizuri eh? Wanacheza mechi labda unaweza kushangaa mechi moja labda inapita hata miezi mitatu, miezi minne ndio wanaenda kucheza mechi nyingine pale. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana kwa kiasi kikubwa na wenyewe wakaenda pale Amaan Complex wakaenda kama wageni pia. Kwa hiyo Al Ahly labda JS Kabylie pamoja na FAR Rabat wao nafikiri inaweza ikawa ni advantage kubwa kwao, kwa sababu Young Africans pia ataenda pale kama mgeni. Labda
Lakini
wanandi wajaribu kusuggest
wenyewe wanakuambia ni moja ya klabu ambayo inakubalika sana pale Zanzibar.
always, yani Simba na Yanga kila sehemu zinakubalika. Yani Simba na Yanga, kwani Simba si walijaza mechi ya Marekani?
Kumbuka finali.
Stellenbosch mechi yao si walicheza pale, si walijaza? Yani Simba na Yanga always sehemu yote wanakubalika. Yani hawajawahi yeye Tanzania hii, yani sidhani, yani hakuna sehemu ambayo Simba na Yanga ambapo unaweza kusema labda hawakubaliki.
Kwa Tanzania hii yani.
Hakuna sababu yoyote ya msingi ambayo Young Africans wanaweza wakawa wameitoa na yenye mashiko ambayo unaweza kusema labda kwa nini wamehama Lupaso kwenda labda Amaan Complex. Sioni sababu hiyo kiukweli, sioni. Umeona? Ila naona zaidi zaidi ni kwamba wamewapa pia advantage wapinzani wao kwa maana ya FAR Rabat, JS Kabylie pamoja na Al Ahly, kwa maana kwamba kuona na wenyewe ni sehemu ya nandi ya wenyeji na kuperform kwenye eneo lile, kwa sababu hata Young Africans na wenyewe naona wakiutumia ule uwanja kama wageni, angalau Wangechukua baadhi ya mechi labda za ligi kuu Tanzania bara, wakawa wanaenda kuzichezea wapi? Pale Amaan Complex, ili kuendelea kuuzoea ule uwanja, ili hata sasa na ndizi kija sasa hizo mechi wachezaji wanakuwa wanajua bwana, bwana vipimo viko wapi, wapi ni bora na nini, at least inakuwa ni rahisi.
Unakuwa kama mwendelezo wao.
Kama wakifanya hivyo labda at least naweza kusema naweza kufanikiwa, lakini hakuna sababu yote ya msingi.
Kabwe, Young Africans kwenye group lao, group B, wapo dhidi ya Ahli, JS Kabylie, lakini pia AS FAR Rabat. Wengi wakisema ni moja ya kundi la kifo ama kundi ambalo kwa Young Africans ni kama limewaelemea hivi. Kwa upande wako wewe ukitizama kiufundi zaidi Young Africans jinsi walivyo, lakini pia hata wapinzani wake ambao wamepangiwa nao ni Waarabu hawa watupu, na tunawafahamu ndugu zetu hawa wakiwa wanalitaka jambo lao. Unaiona nafasi ya Yanga kwa kiasi gani kuelekea hatua ya robo finali, ama na wewe unaungana na wengi ambao wanadhani kama Young Africans kutoboa ni vigumu?
Issue ya kutoboa ama kutokutoboa siwezi kuitabiri sana kwa sababu mimi sio Mungu. Wanaweza wakatoboa, mimi sio Mungu. Mungu ndo anajua kila kitu. Ila kitu pekee ambacho ninachokifahamu na nitakisisitiza tena kwa msisitizo na kwa nukta kubwa, Young Africans amepangiwa kwenye kundi la kifo. Kundi lake ni gumu.
Young Africans
Amepangiwa kwenye kundi la kifo na kundi lake ni gumu. Kundi lake ni gumu.
ni gumu.
Na kusema kwamba ni gumu haimaanishi kwamba watu wapendwa. Unajua eti mimi nimeona hadi Ally Kamwe na yeye anasema kwamba kuna watu wanasema hatupiti kwenye lile kundi, sijui kundi letu ni gumu, wasiotutakia kheri. Hapana. Tukiwa wa kweli kabisa, tukichambua bila kupepesa macho, lile kundi ni gumu kwa Young Africans kaka, kucheza na vilabu vitatu vyote kutoka kaskazini mwa bara la Afrika na ligi zao ndio zinaongoza kuutawala mpira wa Afrika.
Vyote ni ngumu.
Is not easy. Tuongee ukweli.
Hakika.
Wapo Al Ahly, mabingwa wa kihistoria wa CAF Champions League,
Mara kama 12 hivi.
ligi yao vyovyote vile, lakini mabingwa wa kihistoria, ligi yao ni namba 1 kwa ubora. Wameshalichukua taji lile la CAF Champions League. Wako FAR Rabat ambao ligi yao kwangu mimi nasema ni namba 2 kwa ubora, kwa maana ya Botola Pro League kutoka Morocco.
Botola Pro Morocco.
Na wao pia walishachukua CAF Champions League. Sio vizuri.
Hakika.
Wapo JS Kabylie kutoka Algeria. Hawa mimi na watem kama ligi yao ni namba 3 kwa ubora. Tuseme namba 4 kwa ubora ukitoa ligi ya PSL ya Afrika Kusini. Hawa wa JS Kabylie na wenyewe pia wana ubingwa wa Afrika. Kwenye lile kundi ni Young Africans pekee ndio hajawahi kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Kwa hiyo kwenye lile kundi Young Africans ni kibonde.
Kwenye ile kundi Young Africans.
Ni kibonde.
Lakini vipi kwa mujibu wa rank za CAF katika ile group Young Africans pia bado ni kibonde ama kwenye hiyo tunamuondoa hapo?
No. Kwenye ranking Young Africans kuna baadhi ya timu pale kazipiga gap ikiwemo JS Kabylie. Sibula vizuri eh?
Ndio.
Kawapiga nini?
Gap.
Gap.
Lakini kwa upande wa sasa wa
Kwa maana ya kihistoria, ubora wa ligi yao, uwekezaji wanaofanya, sibula vizuri eh? Young Africans unamtem kama kibonde kwenye lile kundi. Young Africans yuko kwenye kundi la kifo. Kwanza kuna vita ya wao Waarabu kwa Waarabu, hiyo ni vita hiyo. Hiyo ni vita yao wenyewe.
Wanang'atana wao kwa wao.
Alafu wao kwa pamoja wanaweza wakaungana kwa ajili ya kummaliza huyu East Africa, huyu Mtanzania ambao ni Young Africans. Wanamuona kama sehemu na wenyewe, yani kila timu inaona kabisa, yani ukikaza hapa kwa Yanga unachukua alama ngapi? Alama 3 au 4.
Hata zote au nne.
Umeelewa vizuri eh? Kwa kwanza hili kundi litakuwa na vita ya nyumbani, kila mmoja ashinde kwake. Ndio maana mimi nimepata mashaka sana Young Africans kucheza mechi zake Amaan Complex.
Zanzibar. Bora angeziacha hapa hapa
Kwa sababu mimi naamini uhai wa Young Africans kutoboa kwenye hili kundi kwanza ni kushinda mechi zake za wapi? Za nyumbani zote zile alama 9. Uhakika wa kutoboa nao. Lakini kupeleka hizi mechi Amaan Complex Ni kama wanawapa advantage pia na hawa wengine kuja kutafuta hata sare pale. Wakati hawa wote hawa watacheza kwenye viwanja vyao ambavyo wamevizoea, watakuwa kwenye comfort zone, na wao wanaamini kabisa advantage ya kutoboa kwenye hili kundi ni kuchukua alama tatu kutokea nyumbani. Young Africans anatoboaje hapo?
Magumu hapo.
Ndio wasiwasi wetu mkubwa sisi wa Tanzania ambao tunaitakia heri Young Africans. Lakini nishakwambia toka mwanzo, siwezi kutabiri kwamba Young Africans hawezi kupita ama atapita, kwa sababu mimi sio Mungu. Ila ninachokiamini, Young Africans yupo kwenye kundi gumu, kundi la kifo, na ni kibonde.
Yupo kwenye